Wapi? Tutoke wapi Wanasikonge, twende wapi? Hatuna mahali pa kwenda. Sisi na Samia, sisi na CCM. CCM oye! CCM oye! Sikonge oye! Jamani, tutamlipa nini Mama Samia? Hata neno asante minaliona ni dogo sana. Tupige magoti yetu, tumwombee afya njema, tumwombee maisha marefu, ili atutumikie Wanasikonge na Watanzania wote kwa ujumla. CCM oye! CCM oye! Jamani, Chama cha Mapinduzi kimefanya mambo mengi na kitaendelea mambo mengi, kweli sio kweli? Mheshimiwa mgombea, nikiwa hapa sehemu mbalimbali, hawa ndugu zangu Wanasikonge wameomba mambo machache kweli kweli katika serikali yao inayokuja ya awamu ya 7. CCM oye! CCM oye! Wameomba sisi ni walinaji wa asali, na kweli mgombea, sisi ni walinaji wa asali kweli kweli. Tunalina asali mpaka tani 6,000 za asali. Tuna changamoto moja, hatuna masoko ya uhakika ya asali yetu. Ndugu ya mgombea mwenza, tunakuomba, tunaomba sana, hebu tutatulie changamoto hii, ili kama ulivyofanya kwenye tumbaku, tunaomba na kwenye asali. CCM oye! CCM oye! Lakini vile vile, Mheshimiwa mgombea mwenza, katika wilaya yetu ya Sikonge na jimbo letu la Sikonge tuna tarafa mbili. Ilani ya Chama cha Mapinduzi imesema kwamba sasa inaenda kujenga viwanda vya kuchakata zao letu pendwa la tumbaku. Mgombea mwenza, tunaomba, tuna tarafa mbili, tuna tarafa ya Sikonge na tarafa ya Kiwele. Tunaomba angalau kiwanda kimoja kimoja kiweze kujengwa katika tarafa zetu, ili vijana wetu hawa waweze kupata ajira, lakini tuongeze thamani ya zao la tumbaku yetu. CCM oye! CCM oye! Masoko ametutafutiia. Leo hii tunauza tumbaku yetu na tunalipwa kwa wakati. Kweli sio kweli? CCM oye! Hicho ndio Chama cha Mapinduzi na huyo ndio Mama Samia. Nani kama Mama Samia? Samia oye! Samia oye! CCM oye! Lakini kama haitoshi, huyu mama, kitu ambacho Wanasikonge tulikuwa tujawahi hata kufikiri, ametuwekea mbolea ya kutosha tena ya viwango, alafu kwa bei ya ruzuku. CCM oye! Nani kama Samia? Nani kama Samia jamani? Mheshimiwa mgeni wetu, kama tu kielelezo cha kazi kubwa aliyoifanya, Wanasikonge tumechemka na zao letu la tumbaku. CCM oye! Tumechemka na zao letu la tumbaku. Katika msimu uliopita tumeweza kuuza jumla ya kilo 56,600,000. CCM oye! Sikonge oye! Na zimetuingizia zaidi ya shilingi bilioni 110 na milioni 600 zimeingia hapa Sikonge. CCM oye! CCM oye! Hiyo ni historia. Mama ameandika historia, na historia hiyo haiko kwenye vitabu tu, bali ameandika katika mioyo ya Wanasikonge. CCM oye! CCM oye! Tunampenda, tunampongeza na tunasema tarehe 29 Wanasikonge tuna deni kwa mambo anayotufanyia mama yetu. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mgombea mwenza, katika wilaya yetu ya Sikonge tuna jumla ya vijiji 71 katika jimbo hili. Mgeni mwetu nikwambie, hapa kwetu katika wilaya yetu ya Sikonge hakuna hata kijiji kimoja tunachomdai kwenye nishati ya umeme. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Tuna vitongoji 287, vitongoji 176, zaidi ya 60% mama tayari ameshavipatia umeme. CCM oye! CCM oye!
Vilivyobaki 111, ndugu zangu, ilani ya chama chetu cha Mapinduzi hii hapa imesema kwamba inaenda kuvimaliza vyote. CCM oye! CCM oye! Kama umetoka mahali kwamba kitongoji hakina umeme, kinaenda kupatiwa umeme. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kama vile haitoshi, mama ameendelea na kazi ya kumtua mama ndoo kichwani. Kweli sio kweli? Leo hii zaidi ya 65% ya Wanasikonge wanapata maji safi na salama. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kama haitoshi, leo hapa Sikonge ni heka heka zinaendelea heka heka za kulaza mabomba makubwa kweli kweli, tena yanatoka kwa ndugu yangu Dr. Chageni kutoka Mwanza, yanakuja mpaka hapa Sikonge. Mama anatuletea maji ya Ziwa Victoria. Tunapata maji kutoka Ziwa Victoria, tulikuwa tujawahi kuota wala kufikiria, lakini kwa maono ya kiongozi wetu maji yanafika hapa Sikonge. CCM oye! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Viongozi wangu wameeleza mambo mengi. Nikija kwenye sekta ya elimu, mama amefanya mambo makubwa, kweli sio kweli? Nimeongea na mkurugenzi wa halmashauri, anasema katika kipindi cha mama amepokea jumla ya shilingi bilioni 23, kitu ambacho kilikuwa kijawahi kutokea. Leo hii si tuna madarasa mapya jamani, kwetu tunakotoka, si tuna madarasa, tuna shule takribani 4 tena za kidato cha 5 na cha 6 zimewezwa kujenga katika halmashauri yetu hii ya Sikonge. CCM oye! CCM oye! Waambieni hatutoki na wala sehemu yoyote, sisi tuna Mama Samia. CCM oye! CCM oye! Katika sekta ya afya usiseme, tumepokea jumla ya shilingi bilioni 8. Leo ukienda Igigwa kituo cha afya kinajengwa, ukienda Nyahua kituo cha afya kinajengwa, ukienda Kipili kituo cha afya kinajengwa, na kwenye akaunti tuna shilingi milioni 250 kwa ajili ya Kiloleli. CCM oye! CCM oye! Kuona tuko hapa, tuna imani na tunakipenda sana chama chetu cha Mapinduzi. Tunakipenda Chama cha Mapinduzi ambacho kimetuletea serikali thabiti, serikali hodari, serikali yenye nguvu, serikali ya Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Serikali imetufanyia mambo mengi ambayo kimsingi mahali popote Injinia Maganga na wana Sikonge wengine watakaposimama hatuna budi kuyaongea. CCM oye! CCM oye! CCM oye! Ndugu yangu Msigwa amesema hapa kwamba sisi ni wakulima. Nimwambie kwamba zaidi ya 99% ya wana Sikonge ni wakulima. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli, wana Sikonge? CCM oye! Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kwamba sisi wana Sikonge tunalima mazao mengi, lakini tuna zao letu la tumbaku. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Nikuhakikishe mgeni wetu, zao letu la tumbaku linatupatia fedha nyingi, lakini katika miaka mitatu minne iliyopita zao letu la tumbaku liliyumba. Kweli sio kweli? Zao letu liliyumba, lakini kwa ujasiri na maono makubwa na upendo alionao Mama Samia amelirudisha kwenye mstari. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mama Samia oye! Mama Samia oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgombea mwenza wa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Emmanuel John Nchimbi pamoja na viongozi wote waliofuatana nao, itifaki imezingatiwa. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mheshimiwa mgeni wetu, niliyesimama mbele yako ninaitwa Injinia Amos William Maganga. Mimi ndiye mgombea Wa kiti cha ubunge katika jimbo letu la Sikonge. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mgombea, kabla sijasema kitu chochote, naomba kwanza niwaalike wana Sikonge wenzangu ili kwa mmoja wetu tuweze kukukaribisha. Wana Sikonge, nitataja jina tumkaribisha. Tuna utamaduni wetu wa kumkaribisha mgeni, kweli si kweli wana Sikonge? Sasa nitataja jina Dr. Nchimbi na msafara wake. Wao! Dr. Nchimbi na msafara wake. Wao wageni, vigelegele kina mama, vigelegele kina mama. CCM oye! CCM oye! Mheshimiwa mgeni wetu,